Yes, leo tena ni siku nyingine, sisi kama FRAVAN Medical and General Supplies Limited leo tunakuonyesha namna ambayo mwanafunzi au mwalimu atamwelekeza mwanafunzi namna ya kuzalisha. Kwa hapa mbele tuna hiyo modo kama unavyoiona, mateno hiyo, mateno modo, umeona eh? Hii itakusaidia kuweza kufanya vitu mbalimbali, kuweza kujua position ya mtoto ametanguliza nini, kuweza ku protect perineum na kuweza kuzalisha mtoto kama amezaliwa vibaya, labda kwa kutumia forceps. Itakuwezesha kujua namna ya kufunga kitovu na kukata kitovu na kutoa pia nini, kutoa labda ile tunaita placenta, umeona eh? Lakini pia unaona hapo ina hiyo vagina ambayo ni elastic, inatanuka vizuri na cervix yake kwa ndani unaona iko stretching vizuri kabisa. Kwa hiyo inaonyesha hapo namna ambavyo iko vizuri kabisa, ina kila kitu. Hii ni maternal body ambayo imetenganishwa, lakini pia una uwezo wa kuassemble kama hivyo unavyoona. Tunachukua hiyo perineum tunaiweka hapo. Huo mguu unaona unaweza ukaurekebisha ukaupindua. Kuna hilo tumbo hapo tunaliweka vizuri. Kwa hiyo ni modo ambayo iko vizuri kabisa, lakini wamepima vipimo, zile ischial spine ziko hapo vizuri kabisa, coccyx inaonekana, pubic symphysis pubic nayo ipo hapo, kwa vizuri kabisa. Sasa tuje tuone leo ni namna gani tunaweza tukazalisha. Kwanza kabisa tunakuwa na huyu mtoto wetu. Huyu mtoto lazima kwanza aweze kulainishwa na hiyo gel. Analainishwa vizuri kabisa kwa sababu hata mtoto akiwa tumboni anakuwa na yale mafuta ambayo yanateleza, yale anakuwa kwenye amniotic fluid. Kwa hiyo hapa tunalainisha. Baada ya hapo tutaona namna ambavyo tunaweza ku protect perineum. Unaona huyo nurse hapo ameshika perineum ili isitee, isichanike vibaya. Kwa hiyo hii pia inaonyesha, inaweza kufundisha, na unaona hapo kitoto kinatoka vizuri kabisa, nurse anakidaka hapo, umeona, na anasupport vizuri, anashika kichwa wakati huo anafanya nini? Anamtoa mtoto taratibu. Kwa hivi ndivyo ambavyo watu wanazalisha. Kwa mwanafunzi kabla hajamgusa mama mjamzito, lazima aanze na hizi modo kwanza. Baada ya hapo taonyesha namna ya kukata umbilical cord. Manake hapo kwanza anafanya clamping, anabana huku na huku, umeona upande wa mtoto na upande wa mama. Baada ya hapo anakata kama unavyoona hapa. Kwa hiyo itakufundisha kila kitu. Anakata hapo vizuri kabisa, manake anatenganisha mama na mtoto. Tayari mtoto hapa anajitegemea. Baada ya hapo kuna delivery of placenta. Manake ile placenta iliyobakia kondo la nyuma la mama, manake linatakiwa litolewe nje vizuri zaidi. Kama unavyoona ame clamp na hiyo forceps, tunaita arterial forceps, zote hizo tunaleta. Alafu pia ana support kuweza kuitoa hiyo placenta vizuri zaidi. Lakini pia uzuri wa hii una uwezo wa kuassess kama kuna lobes imebakia au labda kuna membrane imebakia. Kwa hiyo hii itakuwezesha kujua, na mwisho wa siku utajua ni namna gani unaweza kufanya manual removal, kwa maana ya kuondoa kile kitu ambacho kimebakia, sababu kikibaki damu zitaendelea kutoka nyingi sana. Kwa hiyo ufanisi huo wote mwanafunzi ana uwezo wa kujifunza. Kwa hiyo kwa wale wenye vyuo, ukiwa na modo kama hii basi itakusaidia sana kwa walimu wako kuweza kuwafundisha wanafunzi wanavyokuwa skills lab. Hii ni nzuri sana. Sisi kama Fravan tunakuletea popote ulipo kwa bei nafuu sana. Karibu sana.